The software is not right, then the hardware cannot be right. Ewe binadamu, sio kila mtu atakuelewa. Mwandaji ni Noel Nguzo, mimi naitwa Sylvester Kisia. Samaki na maji ni marafiki tangu dunia iumbwe. Ingawa maji anaweza kuishi bila samaki, lakini samaki hawezi kuishi bila maji. Ni maswaiba walioshibana kwelikweli kama jinsi na msela au mizizi na ardhi, lakini maji ndiyo humchemsha samaki ili aliwe na binadamu. Wapo marafiki zako ambao ni maadui wa ndoto zako, wanakumaliza kwa kukukatisha tamaa kwenye kila unachowaza, kila wazo na jambo unalofikiria wanakuambia haiwezekani. Wanatoa mpaka mfano ya walioshindwa ili kukunyong'onyesha. Mwisho watakupiga na mkwara kabisa shauri yako. Usije kusema hatujakwambia, ndiyo maana usiumie wala kunung'unika kwa sababu ya watu ambao wameondoka kwenye maisha yako. Inawezekana kabisa Mungu alijua dhamira zao mbaya juu yako au kusikia mazungumzo yao ambayo hukuyasikia. Aliona vitu ambavyo hukuviona na kuchukua hatua ambazo wewe usingeweza kuchukua. Usilaumu ndugu yangu. Basi twende moja kwa moja tupate elimu ya chuki. Chuki humchoma anayehifadhi. Wengi wetu tumejikuta tukiwa watu wahasi sana. Tumekuwa ni watu wa kuwaza na kusudia mabaya kwa wengine. Tumekuwa ni watu wa vijicho, husda, choyo, wivu na hata tamaa mbaya za chuki. Hizo zote ni mojawapo ya fikra hasi ambazo tumekuwa tukizalisha wenyewe hata pengine bila kujua. Hayupo binadamu ambaye anazuia riziki mwenzake. Usidanganywe na fikra zenye ulemavu. Unapokosa wewe unakuwa umekosa kutokana na mpango wako, vile vile unavyopata ni wewe zaidi. Mtoaji ni Mungu aliye juu. Kumchukia aliyepata haikufanyi upate, badala yake unatakiwa kuongeza juhudi za maarifa mengi kusudi ufanikiwe. Badala ya kumchukia mwenye biashara kubwa, wewe fanya kazi kwa bidii ili nawe ufanikiwe. Usimwangalie binadamu mwenzako kwa jicho baya, kwa sababu yeye hahusiki na maisha yako. Mustakabali wa maisha yako umeubeba wewe mwenyewe pamoja na Mungu aliyekuumba. Usimnunie mtu kwa anguko lako la kimaisha. Chuki wa nyoka kwa binadamu ni wivu wa kukosa miguu. Hakuna kingine. Kumbuka, kinachokusumbua sio kilichotokea, bali namna utakavyotafsiri kile kilichotokea. Hivyo chuki huwa haviletwi na vitu, bali tafsiri zetu juu ya vitu vilivyotokea ndivyo huzalisha chuki. Maisha yanakuona, kile unachotaka ni wewe tu kuchagua ushamba au ujanja, upendo au chuki, uvurugwe au usivurugwe. Furaha ya kweli huja kwa kufanya na kudumu kwa kufanya yaliyo mema. Hii ndiyo furaha endelevu itakayokuinua wakati wa huzuni. Ni nyongeza ipi unaipata katika maisha yako kwa mwenzako kukosa? Je, wasifu wako unaweza kubadilika kutoka kwa kutokuwa nacho hadi kuwa nacho kwa sababu mwenzako hana? Kutafuta furaha ndiyo nguzo kuu ya biashara hapa duniani. Usijinyime furaha kwa kumchukia mwingine ambaye hata hajui jina lako. Chifu. Chuki itakuzeesha, itakukondesha. Wewe ni shabiki na unamchukia star wa mziki ambaye hujawahi hata kumwona na hakujui. Yeye ana matatizo yake, akilia analia kwa Mungu wake. Wewe una matatizo yako, unaongeza sumu tu kwenye maisha yako. Chuki huleta wivu, uchawi, masimango, vinyongo, ubaguzi, utumwa wa fikra. Chuki ni mateso ambayo huanza na wewe mwenyewe. Hakuna jambo hutatuliwa kwa chuki ila upendo. Mara nyingi watu wenye chuki wao hutaka kutatua tatizo kwa chuki. Mara nyingi hukosa maarifa, hivyo kuishia kufeli, sababu chuki hupumbazwa na hasira. Ukipanda ulingoni na hasira utapigwa tu. Chuki inakutafuna, inakufanya uwe mpinzani wa kila kitu, unapinga mpaka unajipinga mwenyewe. Chuki ikikujaa moyoni itakufanya uone kila kitu kuwa baya na utakuwa negative zaidi. Hata kama kitu kina mazuri yake utapinga hata kwa makusudi, ili mradi useme mabaya yake tu. Chuki hupotosha watu. Dalili ya mpumbavu hupumbaa. Ni upumbavu kuchukia watu bila sababu msingi. Nguvu unayoitumia kumchukia mtu ungeitumia nguvu hiyo hiyo hata nusu yake kupanda miti minazi. Muda huu ungekuwa ushaanza kula madafu. Acha kupoteza muda kumchukia binadamu mwenzake usiyewahi kumsaidia hata chumvi apikie mboga. Akuchukiaye hakosi.
Ila kukutia nuksi. Ni sawasawa na ukitaka kumuua mbwa, anza kwa kumpa jina baya. Mungu hagawi pesa kwa watu kama vile watu wanavyofikiri. Mungu anagawa upendo na hekima. Utafanikiwa vingi katika dunia hii kupitia matendo ya rehema kuliko kwa matendo ya kuwaadhibu watu kwa chuki. Chuki hufunga akili, inazuia ubunifu wowote wa mbinu za maisha. Swali la kujiuliza ni hili: unapokuwa darasani ukaja mtihani, wewe na usiyempenda wote mkafeli, je, faida yako itakuwa wapi? Je, kama utafaulu alafu usiyempenda atafaulu, je, utakuwa umepungukiwa au utakuwa umefaulu? Kumbe sasa usiyempenda anaweza kufanikiwa kisha na wewe ukafanikiwa. Vivyo hivyo ambaye humpendi anaweza kufeli alafu na wewe ukafeli. Hii ndiyo inaitwa hupaswi kuilalia mlango wazi nyota ya mwenzako, utapata tabu sana siku ya mwisho. Kasome ole wako, imeandikwa kwenye Isaya 5 mstari wa 20. Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Dawa ya chuki ni moja tu, nayo ni kumpenda Mungu, kwa sababu ukimpenda Mungu hata ukawa na hofu naye, na ujue utampenda na jirani yako. Na ukimpenda jirani yako huwezi kumchukia kwenye kutambua hii. Yesu alitupa amri kuu, nayo ni kumpenda Mungu. Tembelea Marko 12 mstari wa 30, kuna ujumbe wako pale. Mimi ninaitwa Sylvester Kisia. Nifuatilie kwenye YouTube channel Journalist Sylvester Kisia ili uzidi kupakua uondo ushindao mandondo yaliyotiwa nazi. Mtaga na jua hukutana na vumbi.